Sehemu ya tatu inaendelea. Biblia ipo kwa ajili ya kutuadibisha tusitende dhambi, lakini dhambi hizo sisi wenyewe ndio tunazishabikia, ndio tunaziunga mkono, ndio tunaziunga mkono. Haya, kitu kimoja, wachungaji wengi sana wanaunga mkono haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu ndio hizo zinazohamasisha ushoga na ndio zinazotetea ushoga. Haki za kibinadamu hizo hizo ndio zinazosapoti machafuko kila mahali, hizo hizo haki za kibinadamu. Sasa tuangalie sasa, wachungaji wanakataa haya maandiko, wanaanza kuongelea vitu vya watu wengine wakati vya kwao vimefanyaje? Vimewashinda. Leo tumeangalia habari ya mpira kwamba watu wanaoshabikia mipira pale wanashabikia ushoga, na ndio maana kwenye viwanja vingi vya mpira vya sasa hivi vina nembo za ushoga, lengo lao wameshalitimiza. Miziki ya sasa hivi mingi ina nembo za ushoga, na wana miziki wenyewe wanavaa utupu, wanavaa heleni, wanasuka, maadili ambayo sio mwanaume anatakiwa yavae, wala maadili ya mwanamke kuvaa utupu, kukaa kwenye nguo za ndani sio maadili, ni ujinga. Na watu wote wanaoshabikia tayari wameshatekwa na hizo kauli, na watu wote wanaoshabikia miziki ya Bongo Flava na mipira na walevi hawana kitu kizuri chochote kwao, wala hawana maneno mazuri kwao, wala usitegemee kupata kitu kisafi kwao. Watu hao wote wameshatengenezewa, ule moyo wao umeshabadilika, moyo wao wote ushafanyaje? Ushabadilika kwa yale matendo waliozoea kuyaangalia na kuyasikiliza, wameshaathirika tayari. Kwa sababu moja tu, umeukubali kuukabidhi moyo wako kwa mambo ya watu wa mataifa, wakati wewe ni Mkristo, wakati wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Nimesema tujitenge na matendo ya kila aina, kila aina ya ubaya. Haya, tuje hapa, tuje hapa, tuje hapa katika Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, 6:9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Sanamu ni kitu chochote cha kutengeneza. Uasherati, una mwanamke wako, mke wako huyu mmoja, sio wawili wala watatu, ukamwacha mke wako ukaenda kwa mwanamke mwingine, au ukamwacha mume wako ukaenda kwa mwanaume mwingine. Huo ndio unaitwa uasherati. Huo unaitwa uasherati na hutaurithi uzima milele. Haya, sanamu ni kitu chochote ulichokitengeneza ukakiweka sehemu kwamba hiki ni sehemu ya miungu yangu, hiki kina uhusiano na miungu yangu nayo iabudu. Hiyo ni sanamu. Wala Biblia haijatuagiza kwamba tutengeneze kitu chochote tukiweke sehemu ya kusalia au sehemu ya ulinzi. Yaani mahirizi, msalaba wenyewe ni hirizi, mwezi ni hirizi, nyota ni hirizi. Hamna sehemu imeandikwa Biblia kwamba tutengeneze kitu chochote. Haya, msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Hawa wafilaji na walawiti wamechagua bendera yao iwe nembo ya upinde wa mvua. Na wewe kama watu waliochagua bendera ya upinde wa mvua, unawezaje kwenda kukaa nao? Unawezaje kwenda kwenye sherehe yao ile bendera wakaipeperusha na wewe ukaisherehekea wakati ulishaona kabisa hii bendera inatumika na mashoga? Nilishaona hata kwenye Radio Safina hii bendera ipo. Nikaona kwenye makao makuu ya Wasabato hii nembo ya ushoga ipo. Nikaangalia kwenye Katoliki hii picha ya Yesu, na sasa hivi kwenye ile nembo wameweka sijui wamemweka na papa sijui pale, na ile nembo ipo. Nikaangalia kwenye makanisa mengi nembo hii ipo. Kwa wamekubaliana na ushoga. Wamekubaliana na spirit ya kwenda kuzimu. Sasa tunaenda wapi? Mpaka wale watu wanafanya masherehe, tunashangilia eti tunashabikia mpira eti wanafanya show na bendera unaiona iko pale ni mashoga na wewe unashabikia. Angalia Justin Bieber, mtoto wa kiume ametoboa sikio mara mbili, amevaa kipini cha pua. Aya, angalia nani huyu, kipindi sijaokoka nilikuwa namshabikia sana Diamond na wakina Akiba. Wakati anaimba na Nay wa Mitego, kuna muziki mmoja nukuu aliuimba pale wako na Nay Mitego kwamba anakwambia Kuna mengi ninayajua, ila wewe mtata utanipiga mbata. Michezo yenu ya kutoboa pua, bora ni nyamanze, utanipiga mbata. Huo mziki Diamond alimuimbia akamwambia Nay wa Mitego, michezo yenu ya kutoboa pua, bora ni nyamanze, wewe mtata utanipiga mbata. Leo Diamond naye kafanyaje? Katoboa pua. Na watu wanafanyaje? Wanamshabikia. Na hapo hapo Diamond na ni Muislamu, anavaa kanzu na anaenda kwa mashehe wanampokea na anasali na anatoa zaka, anatoa fungu la 10 na anavaa kibalagashia, hawajaongea. Harmonize ni Muislamu, sio ni Muislamu, Harmonize ni Muislamu. Nadhani Muislamu yeye. Ametoboa pua, anavaa kanzu, anaswali, hawajaongea chochote. Tukija kina Rayvanny na watu wengine wote wanasuka, wanavaa heleni, wanavaa kanzu, hawajaongea chochote. Sasa unafiki ni wa nini? Tunanafikia na nini? Ule ni ushoga, sio ushoga? Huyo huyo Muislamu anakaa na watu wanaotetezi za mashoga. Mwanaume, hebu fikiria jamani. Mtu unaye Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unawezaje kumchukua mwanamke akavaa nguo za ndani akaanza kukatika mauno mbele yako, mbele ya watu wote, mbele ya Watanzania wote, mbele ya wanadamu trilioni 7, bilioni 7, watu bilioni 7? Hivi ni haki kweli? Mtu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ardhi na kila kitu, akasema mashoga, au wewe una mtoto wako wa kiume ukakubali ukatetea kwamba hao watu wana haki, mtoto wako wa kiume na awe na mwanamume mwenzake. Sasa utapataje watoto? Hata kama utapata watoto, si aibu hiyo? Haya, mwanamke wako huyu, mtoto wako wa kike na huyu mtoto wako wa kike, wewe una mahusiano ya kimapenzi, unatetea hivi, unaona kweli zina sensi kweli? Hebu tusome Biblia inasemaje kuhusu hicho kitu katika Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11 inasema Wakorintho wa kwanza 11:9 inasema, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Tuangalie kipande kifuatacho jamani, maana somo limekuwa tamu.